Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, dakika 90 zimekamilika, dakika ambazo zilikuwa za moto kweli kweli, dakika ambazo zilikuwa za mshike mshike hapa na pale, dakika ambazo si Al Ahly wala si Young Africans walikuwa wakihakikisha kwamba wanajaribu kufanya kile ambacho wamefundishwa na makocha wao huko katika viwanja vya mazoezi. Sasa leo ndio ile siku ambayo timu hizo mbili zilikuwa zikishuka dimbani kwa ajili ya kwenda kuumana, kwenda kumalizana na ile ratiba ama unaweza kusema kumalizana hicho kiporo ambacho walikibakisha kwa wote wawili. Sasa leo bwana, mpira mzuri umeweza kuchezwa. Young Africans wameweza kuonyesha ubora wao, lakini Pacome Zouzoua ameweza kuzidi kuonyesha balaa lake ndani ya mechi hiyo, na design kwamba kila siku ama katika kila mechi Pacome Zouzoua anazidi kujaribu kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Sasa Pacome ameweza kukosa goli, alikuwa yeye pamoja na kipa, ilikuwa kipindi cha kwanza hicho, ambapo kama angeitumia nafasi ile vizuri, basi angeweza kuiandikia Young Africans goli moja. Lakini unaweza ukasema kwa wanakwambia usimsifu ambaye anakimbiza, bali msifu ambaye pia anakimbizwa, kwa sababu namna ambavyo anazidi kuhakikisha kwamba anakimbia, basi ndivyo ambavyo anamfanya yule anayemkimbiza kuzidi kuongeza kasi kwa ajili ya kwenda kumkamata. Vivyo hivyo katika mechi hiyo bwana, hilo goli ambalo mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua ameweza kulikosa, wa kumshukuru ama kuweza kusifiwa ni golikipa wa timu ya Al Ahly ambaye alihakikisha kwamba anafanya kila liwezekanalo na kuto kuhakikisha haruhusu goli, na ndipo ambapo akatumia miguu yake miwili kwa ajili ya kuweza kuzuia mpira huo, na Pacome akawa ameshangaa kitu ambacho kimetokea, maana alikuwa hajategemea wala hajatarajia, alijua ni moja kwa moja ilikuwa ni goli. Kama unavyojua bwana, Pacome Zouzoua yeye ni mchezaji ambaye ni mzuri, footwork yake iko vizuri, lakini pia namna ambavyo ana dribble mipira, namna ambavyo kasi yake yuko vizuri sana, na ndivyo ambavyo Young Africans wanamtumia, lakini pia Young Africans wananufaika kupitia kwa mtu mzima huyo Pacome Zouzoua. Ndicho ambacho anakifanya, naye anathibitisha kile ambacho Yanga wamemwona nacho katika timu ya ASEC Mimosas na kuweza kumleta hapo, naye anazidi kufanya balaa leo. Pamoja na kwamba Young Africans haijapata goli, lakini ubora ambao wameuonyesha, namna ambavyo wanalinda goli lao, namna ambavyo wanapapatuana na Al Ahly ni ubora ambao kwa namna moja ama nyingine hakuna ambaye ameutegemea. Yanga leo wameweza kucheza mpira mzuri kujihakikishia kwamba hata kama wanapigwa basi wasipigwe goli nyingi, lakini wao wenyewe pia walikuwa wakifika mara kadhaa katika lango la Al Ahly kwa ajili ya kuweza kusababisha madhara ya hapa na pale ili waweze kupata goli na hatimaye ikiwezekana basi mpira uweze kuisha kwa wao kuweza kushinda, lakini ilikuwa si hivyo. Na baada ya hivyo basi naweza kusema ni kwamba mambo yaligeuka chini juu juu chini, ndivyo ambavyo Al Ahly ikazidi kuonyesha ubora wake, ikazidi kuonyesha kitu ambacho wako nacho na kuweza kuambia Yanga, subirini, nyinyi bado ni wadogo zetu, endeleeni kujifunza kutoka kwetu. Boli lilitembea. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba timu ya Al Ahly bwana imeweza kupoteza nafasi nyingi sana. Kama ingeweza kutumia nafasi zote zile walizozipoteza vizuri kabisa, basi na uhakika siku hii ya leo wangeweza kutoka na goli hata 5, kwa sababu unakuta mchezaji wa Al Ahly anafika kabisa golini, lakini unakuta kama vile ana delay fulani hivi na walinzi wa Young Africans wanachukua mali na kuweza kuiondosha katika eneo la hatari. Na wakati pale angeweza kupiga labda kwa haraka, ingeweza labda kupata goli jingine na vitu kama hivyo. Lakini si hivyo tu, kuna moment ambazo zilikuwa ni Mchezaji na kipa, lakini pia walishindwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaifanya Al Ahly kuweza kukaa ama kuweza kupata magoli mengi zaidi. Mpira umeweza kupigwa bwana, mbungi limechezwa kwa uzuri kabisa, pamoja na kosa kosa za hapa na pale za Young Africans, ambapo wao si sana, lakini ambao wamekosa sana magoli ni Al Ahly wenyewe, ambapo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuitafsiri kwamba mchezo huo wao ni kama vile wamecheza ile kwa leisure, yani kama vile kujifurahisha fulani hivi, kwa sababu kuna namna ambavyo kama ingekuwa ni kwa ajili ya kufuzu mashindano ya robo finali, sidhani kama Al Ahly kwa nafasi zile ambazo wamezitengeneza zote zile wangezikosa. Leo wangekuwa wanapigwa mtu goli 5 hamsa, wenyewe wanasema hivyo hapo katika hilo dimba kule nchini Misri. Lakini ndio hivyo tena, kwa sababu wote wameshafuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale ni kila mmoja kuweza kuonyesha ubabe wake na kuweza kuonyesha kwamba huyu yuko juu zaidi ya huyu. Lakini Young Africans wao walikuwa lengo lao ni kuweza kuongoza kundi hilo, lakini Al Ahly wakaweza kuonyesha ubora wao, wakaweza kuonyesha ukubwa wao na hatimaye wakafunga goli hilo moja ambalo ndilo hadi dakika 90 kuisha, basi ndilo goli ambalo wao walilipata na kuzidi kujiweka kileleni. Kwa hiyo hata kama Young Africans ingeweza kusawazisha, bado timu ya Al Ahly ingezidi kuongoza kundi hilo. Lakini pia haikuwa hivyo, Young Africans pamoja na papato papato za hapa na pale ikashindwa kabisa kuweza kuongoza ama kuweza kufunga goli la aina yoyote mbali na ile ya PACOME zouazoua ambayo mchezaji ama kipa wa Al Ahly aliweza kuicheza kwa uzuri kabisa, na kama isingekuwa kipa basi tungekuwa tunaongea hapa mengine, kwa sababu wachezaji wote alikuwa PACOME ameshawatoka na anaelekea kwenda kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho miguu yake inatakiwa kufanya, yani anakwenda kucheka na nyavu. Lakini si hivyo, lakini ubora ambao wameonyesha Yanga siku hii leo ni ubora ambao kwa wengi walikuwa hawawezi kutegemea kwamba wasingeruhusu magoli mengi siku hii ya leo. Kocha Gamondi ameweza kufanya kitu ambacho kiko bora zaidi tangu kipindi cha kwanza, ile taktiki yake ama naweza kusema ile tekniki yake ambayo ameitumia, basi naweza kusema kwa namna moja ama nyingine imeweza kumlipa kwa uzuri kabisa. Ndicho ambacho kimetokea siku hii ya leo. Kongole kwa Yanga, kongole kwa Al Ahly ambao wamecheza vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kukaa pale kileleni na kuzidi kuongoza kundi lao hilo. Sasa ni siku ya kesho kuweza kusubiria timu ya Simba Sports kiumana na timu ya Jwaneng Galaxy hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.